Can one buy land and have title deed with two names on it? Yes, this is very common. Watu wawili wanaweza nunua shamba moja na wote wawili waekwe kwa ile title deed. So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa mfuasi alitaka kufahamu kama watu wawili wanaweza enda wanunue 5 10 acres na wote waekwe pale. So pale inaitangwa joint ownership. Joint ownership most likely huanga iko common ya spouse. Na especially spouse unakutanga mzee na bibi yake ama mzee na bibi yake wa pili. Kwanza wenye wako polygamous wananunua shamba na wanaweka jina zao pamoja. Another common case scenario ni business partners. Kwa sababu wana invest kwa pamoja kwa ile shamba, na maybe ile shamba iko CBD ama Eastleigh pale shamba iko bei sana, inabidi wameshikana wote wawili wananunua shamba moja. So pia uanga iko kwa family members ama relatives wenye wanataka kupool resources pamoja, ama wamama wa chama wanaamua hii plot iko very high end na hakuna mtu atawahi weza kuiafford hii kwa maisha, so tutafanya aje? We pool resources tuweze kununua ile plot pamoja, na sasa hata kama ni watatu wanne, wote watawekwa kwa ile title deed. So again, another instance unakutanga a daughter na mamake. So daughter na mamake wanataka kujenga rentals, na hizi rentals wanazijenga mahali kwa CBD, so rentals bei iko juu sana. Instead ya mama anunue shamba ya 2 million na msichana anunue shamba ya 3 million, wanashikana zote, wana combine efforts, wananunua shamba. Wakinunua shamba ya 5 million, at least hiyo ina ensure that wameweza kununua a high prime plot yenye returns pia zitakuwa juu. Na again, one of the reasons wanajieka wote wawili ili ni waweze inheritance ya ile shamba ikuwe rahisi. Tujue tukikuwa na joint ownership ama joint tenancy, shamba huwa hahitaji kwenda succession. Immediately mtu mmoja ameaga dunia, kuna kitu inaitangwa possession of right of survivorship. So wakiwa wawili, kama alikuwa mzee na bibi wa kwanza, mzee aage dunia, bibi wengine hata claim ile mali. By the fact that mzee na bibi watatu walikuwa kwa title deed, bibi watatu anapata right of survivorship na ile title deed ina transfer kwake by a process called transmission. So hiyo ni Land Surveying Civic Education class. Pia there is another tenancy system inaitangwa common ownership. Common ownership unakutanga watu wawili wamewekwa kwa title deed moja, lakini ile title deed imesema owner number 1 owns 60% of this plot, owner number 2 owns 40%. Sasa hiyo in case yule 40% hiyo huwa ina favor best businessmen, kwa sababu businessmen hamtaki mnunue shamba pamoja na business investor wako, alafu baadaye ukiaga dunia ule mwingine apate right of survivorship. So businessmen huwa wanaopt kununua hii common tenancy. Wakishanunua ile common tenancy inakuwa rahisi sana kwao, kwa sababu in case moja aondoke, familia yake lazima iende succession ili ipewe ile shareholding alikuwa nayo kama ni 40 ama 30%. So majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote, my number is in the bio. I charge a consultation fee via phone call. Thank you. You can visit us in our physical location. You can get my number in the bio for more details. Thank you.